Mchungaji, labda katika tu harakati yako ya kuwa mchungaji vile ulianza mpaka saa hii, kuna jambo ambalo limeweza kutokea tu kwako siku moja, labda ukaenda mahali kuombea mtu ukawa na imani, ukiongoza kikosi ukisema naenda kuombea na utapona, alafu akakataa kupona.
Amen.
Jirani,
Habari jirani, habari baba. Hiyo si vizuri.
na ukirudi kwa nyumba unafanya hivi, unafunga mdomo.
Na vizuri. Unajua kuko na unajua huko unajua kuna watu wanapenda kusalamia watu wengine sana, lakini kwao ama mke wake hawezi msalamia. Na wengine kukwamilia mikono ya watu wengine.
Na unajua hakika hilo ni jambo la ukweli kabisa.
Yes.
Umenikumbusha tu siku ingine tukawa mahali kwa hafla fulani, wakasema kila mtu asimame na mke wake.
Aha. Aha. Na mke wake. Basi.
Nikaona mwingine akawa anatoroka mzee yake.
Wengine
Yaani ukichukua hizo picha uweke pamoja haziingii.
Azingi. Ni vizuri na muamkua mke wako ama bwana yako asubuhi, hata kama mlilala kitanda moja. Mnapoamka muulize
Lakini sasa saa ingine wengine wanasema ati inakuwa tu ni yeye tu, huyu mwanaume ni kumsalimia tu asubuhi, yeye hakuna siku anafanya hivyo.
Na unajua mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama na tumbo ya mama, wakati mnamfurahia hata yeye anafurahi.
Anafurahi.
Anafurahi. So mkipata mtoto ambaye labda baba hakukuwa anamtaka, huyo mtoto wakati mtajifungua huyo mtoto, ndio napataka watu wengine kwa nyumba na watoto wengine kwa nyumba wamekuwa visirani.
Israni.
Ana yale mambo jiulizage wewe mwenyewe. Tai tukienda mahali nisimame hivi niseme mimi naitwa Pastor Paul Njoroge na nimeokoka. Kunaweza mtu anaweza kuwa na doubt ya ai, na huyo pastor hajaokoka. Huyo si ndiye alininyang'anya pesa. Sio pastor ndiye alinielezea mganga fulani ati anatibu, anaombea ati anatibu watu.
Kwa mara ingine mpenzi mtazamaji, ukisikia tu huwa nakuambia kwamba ukisikia tu mpenzi mtazamaji, wewe ni mpenzi ambaye unatazama tu ukiwa pale nyumbani. Tuko na wingi wa matumaini tu ya kwamba unaendelea kutufuatilia tu katika mtandao wetu, na siku ya leo mchungaji ameweza kufika tu ndani ya studio, Mchungaji Paul Njoroge Karanja. Mchungaji, karibu tu ndani ya studio na utufungulie tu kwa ombi.
Asante sana mtangazaji. Tushukuru Mungu Baba Mwenyezi Mungu, twaja mbele zako tukisema ni asante kwa sababu ya neema zako na fadhili zako Baba, kutuhifadhi tena siku ya leo kufika katika studio za LJ Jehova ni mkono wako Baba. Tunaomba mambo yote ambayo tunaenda kuongea Jehova, ukaweze kuandamana pamoja nasi na ukatusaidie ili tuweze kuponya watu wako Baba, katika jina lako safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini.
Amen.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana. Wakati tu tunasema ndipo tukafanye jambo lolote, huwa tunasisitiza tu ya kwamba hata uko pale nyumbani unataka kula chakula, unataka kwenda safari, kumbuka kumtanguliza Mwenyezi Mungu, kwa sababu yeye ndiye kiongozi.
Amen.
Bila maombi, bila kumtanguliza Mwenyezi Mungu utakuwa unakosea sana. Ndipo pia ndani ya Dr. LJ Media mchungaji huwa anatuanzishia kipindi, hata sisi wenyewe tukianza vipindi hapo unaona tu tunafanya ombi na huwa inapendeza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Ni asante tu sana kwa ule ambaye anaendelea tu kusubscribe kwa YouTube kwa kuandika jina Dr.
Amen.
LJ Media na kutufuatilia tu kwa vipindi ambavyo tunaendelea tu kuwaletea. Tunasema tu ni asante sana. Asante sana kwa niaba tu ya Dr. LJ Media, mimi nasema asante sana. Kwa niaba ya mchungaji nasema asante sana.
Asante.
Kwa niaba ya wote ambao wanasimamia kipindi hiki, ninasema tu ni asante sana. Naendelea tu kutufuatilia na Mungu atakuwa anakubariki. Na mchungaji, ni vizuri tu wakati mchungaji amefika. Mchungaji, unajua sasa saa zingine sisi huwa tunapenda kuongea maneno mengi.
Aha.
Unajua huwa wanasema pia wachungaji wanakuwa na maneno mengi.
Lazima tuwe naye kwa sababu tulipewa hiki kinywa tuweze kunena. Amen.
Wachungaji na watangazaji wanafanananga kwa maneno, ama unajua mchungaji akisimama unakuta mchungaji anaongea maneno mengi.
Unajua sasa inategemea ni nini unaongea sana.
Ni topiki gani? Kwa sababu ziko topiki zingine labda huwezi nena sana.
Oh, huwezi nena sana.
Huwezi nena sana. Naye unasema huwezi fananisha mwanasiasa na mchungaji.
Oh, oho.
Wako tofauti.
Oh, ni tofauti.
Ni tofauti jaza juu mwanasiasa anaongea mambo ya hii dunia sana, lakini wewe kama ni pasta unaongea mambo ya mbinguni. Unaona sasa iko tofauti Ni vitu mbili tofauti.
Oh, ni vitu mbili tofauti. Ni vitu mbili tofauti.
Amen.
Mchungaji anarifaa kutoka kwa Bible, lakini kama ni siasa hakuna kurifaa kutoka kwa Bible. Si sana.
Hiyo sana.
Si sana.
Lakini ujue sasa mchungaji ndio anaongoza hata mwanasiasa.
Mchungaji naye anaongoza wote.
Anaongoza wote, wako nyuma yake.
Wako nyuma yake. Hiyo ni vizuri sana mchungaji, wewe mwenyewe kwa kusema tu jina lako na kanisa ambalo unahudumu nalo huwa linafurahisha sana.
Amen. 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 Mpendwa mtazamaji, kwa majina naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja, ama wengine walinifahamu tukiwa shule ya msingi pale Mweruti kama Njoroge Kiiru. Nimeokoka, Yesu ni Bwana, na nazidi kukaza mwendo ili niweze kufikia ile taji ambayo Yesu Kristo aliniwekea.
Kanisa lako mchungaji ni vizuri sana.
Kanisa na hudumu na kanisa, ama mimi ni mchungaji na kanisa la Pentecost Holiness Church katika mji wa Eldoret, hapa Home of Champion. Tuko katika mtaa wa Huruma, Huruma Estate. Mungu akikupe kibali unaweza tutembelea mahali pale. Unachukua gari katika mji wetu Eldoret, hapa katika mji wetu Eldoret mahali panaitwa Miako. Unachukulia hapo gari, unaangalia gari ambayo imeandikwa Huruma Pilot, sababu Huruma sasa imepanuka, ni Huruma imekuwa mtaa kubwa, kuko na magari zinaenda tofauti tofauti, sehemu tofauti.
Aha.
Kwa hivyo ukichukua gari ambayo inaenda katika mtaa, gari ambayo imeandikwa kibao Pilot, unashukia pale Pilot, unaenda mkono wako wa kulia. Ukishaenda mkono wako wa kulia, kama unaenda Sungura, utapata supermarket imefunguliwa hapo. Teremka na hiyo barabara mpaka chini, utapata kanisa la St. Mark's. Kidogo utapata kanisa la Full Gospel. Hapo karibu tuseme karibu mita 5 hivi upande sasa wa kushoto, utaona kibao kikubwa kimeandikwa PHC Center Maroon Church. Na kuna mlango pale, sukuma kale kamlango uingie ndani. Na ningetaka kuwakaribisha watu kwa sababu tuko na ibada kubwa wakati wa Pasaka kuanzia tarehe 14 mwezi wa 4.
Aha. Aha.
Tutaanza Thursday, Friday na Saturday. Na Sunday watu wataweza kufunguka kwa sababu tutakuwa na watu wametoka mbalimbali.
Aha.
Tunatarajia watu watoke Nyandarua County, wengine watoke kinini, watoke Naivasha, Embu, wengine watatoka paka pandi za Nyando, pandi za Naivasha.
Aha. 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 Aha.
Kwa hivyo
Hai yote ni makanisa, ni branch zenu ama ni watu tu ni wageni watakuwa wanatoka huko?
hizi sasa ni branch ambazo tuko nazo, kwa sababu tuna mahali kama Nyandarua tuko na Reverend Josephat Mugwe atakuja na watu yake.
Aha.
Mahali kama tuseme tena tuko na Reverend Patrick Munye, huyu ni wa Embu, Embu County, huyu atakuja, watafika kama ni mapenzi ya Mungu.
Watakuwa wanafika.
Tuna pastor anaitwa Pastor John Kinyua, ako Nyandarua County, mahali kunaitwa Manguo Sublocation.
Watakuwa wanafika.
Hao watafika kama ni mapenzi ya Mungu. Kwa hivyo tutakuwa na ibada ya ajabu kama ni mapenzi yake Mungu. Na tuko na Reverend Peter Mwangi wa Nakuru County, Naivasha location, Nyandu sublocation. Hao ni makanisa, tuko na makanisa kama 4 ama 5 ambaye Mungu akikuwapea nafasi ile watakuja. Kwa hivyo siku ya Pasaka tunaanza tarehe 14. Tunaanza tarehe 14, 15 na 16.
Aha. Ule ambaye haelewi Pasaka ni nini mchungaji? Pasaka.
Pasaka huwa tunafuatilia maneno ya kuteswa kwa Yesu Kristo, mahali wokovu wa Mkristo Yesu wakati aliposulubishwa. Kwa hivyo hapo ndio Mkristo aliweza kufufuliwa, aliweza kupata ufufuo kutokana na kifo cha Yesu Kristo. Kwa hivyo Pasaka tunasherehekea tuone jinsi Vile Mkristo alipata wokovu, na wokovu haukupatikana bure, ulimwagiwa damu.
Aha. Mm. Aha, hiyo ni vizuri sana mchungaji.
So Pasaka ina maana kubwa sana kwa Mkristo wowote, kwa sababu ni siku za kujinyima, ni siku za kunyenyekea.
Mm. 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 Mm.
Amen.
Aha, hiyo ni vizuri sana mchungaji, wakati unatueleza namna hivi, nasi pia tunaelewa maana ya Pasaka ni nini, kwa sababu wengine huwa wanasema tu Pasaka, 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 alafu wengine hawaelewi.
Amen. Amen.
Unajua hii maneno huwa tunasema usiseme tu kila mtu anajua.
Na sio kila mtu anajua, kwa sababu mambo ya Mungu lazima uwe msomi wa Biblia na mtu wa kufuatilia neno la Mungu.
Mm. Mm. Aha. Mm.
Pasaka haikuanza leo. Pasaka ilianza siku za zamani, watoto wa Israeli walipoambiwa Mungu anataka kuwatoa katika nchi ya Misri.
Ilikuweko, ilikuweko.
Kwa hivyo kukawa ni pass out.
Aha. Mm.
Kwa hivyo waliambiwa wachinje kondoo, watie katika milango yao, wachore na damu. Kwa hivyo ndio malaika atakapokuja kuua watu, akipata ile rangi imewekwa katika mlango wako, anajua huyu ni Mwisraeli.
Mhm.
Kwa hivyo hakuwa anawaguza.
Aha, aha.
Kwa hivyo hapo ndio Pasaka ilikuwa, ili Mungu alianzia pale Pasaka.
Aha. Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Hiyo ni vizuri sana mchungaji kutueleza tu, na umesikia maelezo ambayo yako na uhakika sana na mapenzi yake Mwenyezi.
Amen.
Hayo ni maelezo ambayo mchungaji anapeana, utaweza kuelewa ni nini maana ya Pasaka. Ameweza kufafanua tu kidogo, na pia amekaribisha katika kanisa tu.
Amen.
Umesikia uweza kufika huko, kama utafika siku ya mtaanza lini?
Amen. Tunaanza Thursday, Friday na Saturday.
Thursday, Friday.
Na siku ya Jumapili ndio tunafunguana kwa sababu ya usafiri wa watu waweze kurudi kwao na makanisani mwao.
Hiyo ni vizuri sana kama uko karibu tu na kanisa hilo, maeneo ya umesema maeneo ya Pilot Huruma, weza kufika tu kwa minajili ya Pasaka na kujitayarisha.
Amen. Amen. Huruma, huruma. Amen.
Wakristo watakuwa wanafanya mambo kama hayo na itakuwa inapendeza sana.
Amen. Amen.
Mchungaji, ulisema kanisa, umesema jina lako. Hiyo ni vizuri sana kwa ule ambaye anauliza, na huyu naye maneno mengi ni nani?
Amen.
Omwana wa Enoch, kama kawaida ndani ya studio tu.
Amen.
Mchungaji, labda nilikuwa nauliza tu mambo ya mzamzaa. Kuna watu nimekuwa nikisikia na tena wengine wamekuwa wakiniambia uliza mchungaji hii maneno ya mzamzaa, labda kama wewe sasa, wewe vile wewe ni rafiki yangu, mnakuwa marafiki na mwenzako, kama mahali penye unaishi kuna majirani, mnakuwa tu na mzaa mzaa namna hivi.
Aha. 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 Aha.
Unasikia mtu kama anakuambia hey, mke wa kwangu anakupenda sana, labda naye anaweza kuja kwa nyumba aseme hey, kwangu bibi yangu anasifu wewe sana.
Amen.
Yaani unasikia inakuwa ni mzaa mzaa ingine labda mpaka hata watu wanataniana, labda mwingine wakiwa wanapika tu story unasikia ai, mimi ningepata mzee kama huyu wako.
Ay, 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 huyu angemkaribisha sana.
Mimi ningepata mke kama wako. Ai.
Mimi ningekuwa mbele sana.
Mambo kama hayo mchungaji, kuna wale wanasema uliza mchungaji kama ni kawaida, kwa sababu kwa nyumba unakuta mtu mmoja anashabikia mwingine kidogo.
Yale wacha nikuambie kama iko mambo mazuri na ya kufunguliana roho ni hizo vitu zinaitwa mzaha. Lakini tunaangalia zisipite mpaka. Kwa sababu ukisikia mtu ameanza kukwambia ati kama ningepewa mko yako, chungana naye sana. Juu hakuna mke mwaminifu. Angepewa labda huyo wako, hata angesema heri wangu.
Mchungaji wewe nao unatumaliza. Sasa
Ndivyo kulivyo. Unajua tunaona wanawake tunadhania wote ni wazuri. Lakini kaa na mtu mjue tabia yake.
ai, hata mchungaji umefanya mpaka nitoke na machozi.
Wacha machozi utatoka paka jasho.
Ati mtu anasema ningepata mume wako.
Lakini wakati watakaa naye ndio atajua kweli hata huyo anavumiliaga.
Kumbuka mchungaji, si ati ya maneno wako serious, ni kutaniana tu, kutanianga. Hiyo mizaa ni nzuri,
Ndio, wacha mzaa ni mzuri nimekuambia, lakini sipite mipaka.
itakosa kupita. Sasa huyu mwenye kuuliza pia anauliza anaweza fanya namna gani isipite?
Nimesema unajua tena naye hiyo yenye tunaongea
Unajua inaweza kuwa paka ati inakuwa ai, nikikunywa chai ya papa ya mama fulani, chai tamu, hata wacha twende tukunywe huko.
inakuwaga tamu sana kuliko ya mke wangu. Hiyo itakikani inapita huko kwa sababu najua ukiambia tu mke chai ya bibi ya rafiki yako inakuwaga tamu kuliko yake, my friend, hiyo ndio utavunja yako.
Si ni mzaa tu.
Hata kama ni mzaa, ndio nimekuambia.
Si wewe unatuambia ati ndoa ni mzaa, kutaniana.
Ndio nimekuambia ni mzaa, lakini iko mipaka. Umeelewa? Iko na mipaka. Kwa sababu ukiniambia ati chakula ya mama fulani ndio inakuwaga tamu sana. Hiyo sasa nitaona hapa iko kitu.
Saa zingine mtu unaona hiyo kutaniana, saa zingine mtu anaingia kwa nyumba sasa, chai ya hoteli ni tamu kushinda hii chai ya hapa kwa nyumba, na mambo kama haya yako kabisa.
Ni tamu sana. Sasa nakuambia sasa umeweka mke wako kinonda. Ukimwambia hivyo umeweka mke wako kinondo.
Asu ni kumtania tu, utani utani tu.
Hata kama ndio nimesema utani ni mzuri, lakini iwe na mipaka. Iwe na mipaka, tusipite mahali pengine juu. Juu sasa wacha nikuambie mtangazaji, siwezi sahi kuenda kwa mke wangu nimwambie ati ile chai tulikunywa kwa hoteli, ilikuwa tamu kuliko yenye unapigaga hapa.
Sema chapati ya hoteli ni
Ndugu yangu, umemweka kinonda.
Si ni kutaniana tu.
Hata kama nikutaniana, umepitisha mahali mpaka.
Ama utakuwa umetaniana umepitisha point.
Kwa hivyo kama point.
Point.
Kwa hivyo hata kama nikutaniana tunapima ni mambo gani.
Sasa unaweza kuwa unasema ati hii kutaniana inakuanga na uzito fulani kidogo kidogo.
Iko na uzito, iko na uzito kwa sababu wacha nikuambie, huwezi pelekea mke wako maneno umwambie ati nilikula kwa mama fulani na hiyo chakula yake ilikuwa tamu kuliko yenye unapiga. Hata kabla hujamwambia hivyo, huyo mwanamke amekuaga amejijazia kwa moyo wake. Kwa hivyo yeye hajui kupiga. So kuna utani zingine uwe na akili ukiongea.
Naye anakuja kwambia, ai hey, nilikutana na baba fulani. Tumepiga na story yani mpaka unasikia roho inatulia tu.
Hebu niambie sasa mtangazaji, mke wako kukuambia tulikuwa na Pastor Njoro. Njoro akanipatia story hata kuliko vile unanichekeshaga.
Yani hata sikuwa naona tuachane.
Wewe utanichukulia namna gani?
Sasa unajaribu kusema kutaniana hapana.
Taniana, sijasema ni mbaya, lakini iwe na mipaka. Iwe na mipaka.
Iwe na mpaka.
Iwe na mipaka, kuko mambo mengine.
Unajua kuna watu wengine nao ukiwatania hivyo atachukulia sasa ni advantage.
Basi ndio hiyo sasa. Najua kuna mtu mwingine anaweza kuchekesha unadhania ndio anakupenda lakini hakupendi vile. Yaani anakuchekesha, anakuambia mambo matamu unadhania ndio anakupenda lakini moyoni mwake ako mbali sana na wewe. Ndio nasema kutaniana si mbaya lakini iweko iweko mipaka.
Iwekwe mipaka. Ai.
Amen. Inaweza vunja ndoa.
Mama hii. Hey.
Utapata paka mke wako anakuambia juu sasa wewe utakagi kunitania, wacha niende kwa Pastor Njoro.
Anitanie.
Anitaniage ndio nacheka sana.
Unakuta kwa nyumba hayo mambo yanafanyika sana.
Inafanyika.
Hata mnaamka asubuhi, nimekuwa tu tukishuhudia kwamba mke wako hata hawezi kusalimia, habari, habari, kama ni Njoro, habari Njoro, ulilalaje? Hawezi. Lakini unasikia anamkua jirani.
Hiyo wacha nikuambie, kuna kitu tunasemaga hivi.
Mambo kama hayo inafanyika sana.
Hata tusimzoee Mungu sana. Unapozoea Mungu sana mnazoeana, inafikaga mahali hata sasa huwezi ona uwepo wake. Na ni vizuri ujue Mungu ni nani. Na mke wako mnapozoeana sana inafikaga mahali anaona huyu ni ule bwana yangu ya kawaida.
Naona tu ni wewe ni bure tu.
Huyu ni ule tu bure bure. Lakini wacha nikuambie siku moja
Hawezi hata kusalimia umelala aje.
ni vizuri unamwamkua mke wako ama bwana yako asubuhi, hata kama mlilala kitanda moja. Mnapoamka muulize
Lakini sasa saa ingine wengine wanasema ati inakuwa tu ni yeye tu. Huyu mwanaume ni kumsalimia tu asubuhi. Yeye hakuna siku anafanya hivyo.
Mimi nataka niseme hivi. Ni vizuri kumwamkua mke wako asubuhi. Mnapoamka, si hata kama mlilala pamoja, muulize umelalaje, unasikiaje. Kitu kama hiyo inampatia nguvu. Hata wewe wakati mnapoamka mke wako anakuuliza bwana yangu umelalaje? Umeamkaje, unajisikiaje?
Unasikia vizuri.
At least huyo mwanaume kwanza akiambiwa hivi anasikia mzuri sana. Anaona huyu mtu ananipenda. Ananipenda.
Anampenda na anamjali.
Yes. Lakini mambo ya kuamka umetupa blanketi huku na huyu mwingine ametupa huku, mnaenda hata mtaki kuamkuana, hata utaki kujua hali ya mwenzako, haileti raha sana, haileti sana. Tujifunze kuamkua mwenzae huyo, kwa sababu huyo ni kiungo chako, muamkue asubuhi.
Aya, mpenzi mtazamaji, unasikia mambo haya wakati mchungaji anatueleza hivi.
Amen.
Ule pia alikuwa na maneno kama haya uko tu pale unasema mambo gani haya watu wanaongea?
Amen.
Hii maneno unajua sisi tunaongea mambo yenye yako.
Yako.
Na utakubaliana tena mimi ya kwamba labda wewe umeshuhudia, labda imekufanyikia tu wewe mwenyewe moja kwa moja, na utakuwa umesikia ushauri kwa mchungaji vile amesema.
Na katika kitabu cha Methali kuna mahali panasema, na wewe usimuamkie jirani yako kumwamkua kwa sauti kubwa, utakuwa umelaaniwa.
Kwa hivyo jua vile unavyoamka, sio vizuri unaamka asubuhi kuanza kusalamia majirani ama majirani zako na sauti kubwa kubwa hapo.
Habari jirani.
Habari jirani, habari baba. Hiyo si vizuri.
Na ukirudi kwa nyumba unafanya hivi.
Na vizuri. Unajua kuko na unajua huko unajua kuna watu wanapenda kusalamia watu wengine sana, lakini kwao ama mke wake hawezi msalamia.
Unafunga mdomo.
Na wengine kukwamilia mikono ya watu wengine.
Na unajua hakika hilo ni jambo la ukweli kabisa.
Yes.
Mtu hawezi kumbuka alisalimia mke wake lini. Kwa mkono, hata hawezi akajua akasema mke wake mkono ina feel namna gani.
Wengine hata
Hiyo ni mazoea ama ni nini inafanyika na?
ni kuzoea mtu, unaona ni kama tu mtu ya huyo mtu si mtu ya kawaida.
Sasa tusizoeane, tufanye aje tusizoeane?
Waacha kuzoea mke, mwache kuzoea mke wako ama bwana wako.
Sasa tufanye aje mchungaji?
Nimesema hivi, ni vizuri unasalamia mke wako asubuhi. Mnapoamka, hata kama ataamka mapema. Unajua wanawake ndio wanaamka mapema mbele yetu, kwa sababu anaenda kutengeneza watoto, anaenda kutengenezea chai.
Aha.
Wewe ukibakia kwa kitanda, unapoamka umpate kwa meza ndio anaandaa chakula ya breakfast. Msalimu, mwambie habari mke wangu, umelala unajisikiaje? Kwa hivyo ile nyumba ile ndio itakuwa ni kama inapaliliwa, ni kama vile unapalilia shamba ili mmea uweze kuwa na nguvu, uweze kumea vizuri.
Itakuwa na Aha.
Amen.
Aha. Hey, hii mambo watu mnaojaribu kufanya mambo kama haya mtakubaliana na sisi tu ya kwamba ndoa yenu iko na matunda.
Amen. Amen.
Iko na matunda, huwa mnaona matunda ndipo utaona.
Amen.
Na tena ile tabia ingine, watu pia wanasema ati kwa ni maneno tu ya ndoa.
Aha.
Hii tabia ya mwanaume kutaka kutembeanga mbele mke nyuma, hiyo tabia
Sasa wacha nikuambie. Sasa kama iko tabia inanifurahishaga ni hiyo.
Sasa mchungaji, hapo nini huwa inafanya? Hiyo ni kusoeana, hiyo ni utani ama hiyo ni style?
Hiyo sasa inakuwaga staili ya kuonyeshana. Ukiona mwanamume anatembea mbele ya mke na mke ako nyuma, au ni watu tuseme hawajaelewana sana kulingana na mimi, kwa sababu inatakikana mupelekane. Ama kama sio hivyo, kuna mambo labda mke hataki kukuelezea, lakini ile kitu inafaa. Wanaume sana tunakuwaga mbele, wanaume tuko mbele, na mwanamke unamuona ako nyuma, kwa sababu mwanaume ndiyo simba, ni simba.
Ni simba wakati huo. Na wakati mnachumbiana, kwa nini ukuangi simba?
Wacha nikuambie, unajua wakati mnachimbiana iko kitu nataka. Na kama unataka kitu, wacha nikuambie,
Kwani ukishapata unakuwa sasa chui. Sasa simba imeenda. Si wewe umesema vizuri mwanaume ni simba, si ndio?
mwanaume ni simba.
Wakati mnachumbiana anakuanga nyuma.
Wakati mnachimbiana, wacha nikuambie, unajua simba wakati inanyemelea kama ni mnyama inataka kukula, si unaona vile ananyemeleaga, huwa anajinyima, anajinyenyekesha sana. Hivyo ndio mwanaume naye aliumbwa.
Akishapata
Mwanaume akishapata mambo yake inaishia hapo, si alipata. Wengi wetu tukishapata, na unajua mwanaume, wacha nikuambie mtazamaji, mwanaume anakuwaga na mawazo mengi sana, na labda vile alikuwa anafikiria kwa kichwa chake, akishapata ile kitu na akute sio vile alikuwa nadhania, hiyo anawachana naye, anawachana naye, anaona hii sio yenye nilikuwa natarajia.
Inaanza kumsumbua. Sasa anaanza kusema, sasa unaona sasa mtu anakanyaka amekuwa na we mama tembea haraka.
Tena kitu kingine inafanyaga hivyo, kuna watu labda msafi sana, labda bwana yake hamnunuliagi nguo.
Aha.
Unajua si lazima bwana anunue nguo. Hata wewe mwanamke inatakikana unachukua nafasi unamnunulia bwana yako labda koti ama shati. Ukiona wanaume wengine tunalemewa labda mavazi. Wanaume sisi ni watu tunalemewa ni vitu mingi. Ndio unaonaga tunaoa mwanamke atusaidie.
Mchungaji, umenikumbusha tu siku ingine tukawa mahali kwa hafla fulani, wakasema kila mtu asimame na mke wake.
Aha. Aha. Na mke wake. Basi.
Nikaona mwingine akawa anatoroka mzee yake.
Wengine
Yaani ukichukua hizo picha uweke pamoja, hazingi.
azingi.
Mama ameng'ara.
Basi ndio hiyo.
Mzee.
Tanzania ni boy, ni house, ni mtu mfanya kazi wao.
Ai, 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 ai.
Yani kwa sasa hiyo mambo ndio unafanyaga, unakuta bwana anaweza kuwa ako mbele kwa sababu labda mke wake ameng'ara kumuliko.
Aha.
Kwa hivyo bwana anaona huyu, hata nikienda nikiambia mtu huyu ndio mke wangu, atakuwa nasema haziingiani.
Haziingiani. Ai,
Na ndio unapata wanaume wengine, ni vizuri wewe mama. Methali 30 inasema mwanamke mwema nani anaweza muona? Ni mwenye anaamkaga asubuhi asubuhi mapema, anajitolea katika kazi zake, akipata fedha zake atumii fuafua, umnunulia paka bwana yake chakula, ununulia watoto wake chakula. Akiona bwana yake hana hiki na hiki, mnunulie. Especially unajua sisi wanaume, kwanza kitu kinaitwa socks. Kununua socks, nguo ya ndani. Hizo vitu wanaume wengi huwa zinatulemea sana.
Tabu, tabu.
Kwa hivyo kwa mwanamke, angalia bwana yako zile nguo zake za ndani ni gani anavaa, vile zinakaa, kuwa mwelewa.
Kwa mwerevu, msaidie.
Na socks tunavaa zimetoka hivi, ndio unaona wanaume hata tukienda mahali ati tuambie tutoe viatu tuingie kwa nyumba, Tanzania mtu ako na kiburi, ni vile anajijua socks zake ziko.
Msaidie. Msaidie. Unafikiria mtu ako na kiburi? Tusema huyu ako na kiburi bwana.
Si kiburi. Hata mimi nakumbuka nikiwa kijana, kuna manyumba mengine tungeambiwa tunaenda huko, na nikijua socks zangu zimetoboka, singeenda.
Watasema ula naye ako na maringo.
Huko nakwambia huko siendi. Mahali wanatoa viatu tuingie kwa nyumba, na mimi najua socks zangu zimetoboka. Alafu anze kuniangalia miguu. Huko siendi.
Hiyo ni vizuri sana mchungaji, umetufurahisha tu. Na labda mchungaji, siku ya leo tutaanza tofauti pia tukiendelea na kipindi chetu.
Amen.
Naona tu huwa tunasema pia vipawa na watu tumeweza kuona tu wakijitokeza wakiwa na vipawa mingi mingi sana, na tunafurahia tu. Na pia mwana wenu anakuwa na kipawa kingine ambacho huwa anafurahisha tu nacho katika studio yetu. Na mchungaji, ulikuwa unasema siku kingine kitakuwa kikubwa kikubwa kikubwa.
Amen. Kikubwa tu, kikubwa
Anze kutuletea mashairi kubwa kubwa.
kabisa kabisa.
Au anatuletea mashairi ndoko ndoko hapa. Aanze kuleta mashairi kubwa kubwa.
Mungu wetu anatuambia na tuwazia kila siku mawazo mazuri. Kwa hivyo na wewe unatakikana uwaze mawazo mazuri, uache kuona kitu dogo, anza kuona mambo makubwa.
Aha.
Amen.
Kumbuka tu kutufuatilia katika mtandao wetu wa YouTube channel kwa kuandika jina Dr. LJ Media na kusubscribe, na utakuwa unapata mengi zaidi.
Amen.
Shairi siku ya leo ndipo tu tukaweza kuendelea ni katika nyimbo za Kristo nambari 38 na sifu shani ya Mungu.
Amen.
I sing the mighty power, na ni shairi mzuri sana, utakuwa unasikia tu maneno vile imepangika pale na itakuwa ni vizuri.
Amen. Amen.
Ukiniita tu mwana wa Enoch hauwezi kuwa umekosea.
Amen.
Na sifu shani ya Mungu mueneza habari, muumbaji pia wa mbingu, jua, nyota, mwezi. Ni tukufu yako shani, mtengeza mambo ya nyakati za zamani yasiyo na mwisho. Kadiri ya nionayo ya kusifu Mungu, ni njini kanyakayo na hayo mawingu. Hakuna hata unyasi usiokukuza, na upepo wavumisha au kutuliza. Nami kwa mkono wako naongozwa sawa, ni pato ni kusifupo, kukuomba ni dawa. Umenizingira nyuma na mbele baraka, maarifa ya ajabu yanishinda mimi. Maarifa ya ajabu ambayo Mwenyezi Mungu anatujalia kwa kutulinda mbele na nyuma yananishinda mimi.
Amen. Amen.
Unasikia namna gani mchungaji hilo shairi?
Hiyo shairi iko sawa sana na ni mzuri sana sana sana, kwa sababu linamtukuza Mungu wetu.
Shairi liko sawa sana. Linatukuza Mwenyezi Mungu.
Amen.
Tumekuwa tukisema wakati hata mtu anaimba, wakati mtu anafanya shairi, asingatie maneno yana umuhimu kani,
Yana uzito kiwango gani?
uzito kiwango Ambapo tumeweza kupata tu shairi mzuri.
Amen.
Unajua yote inakuwa tu ni kwa minajili ya kumtukuza Mwenyezi Mungu. Mchungaji, sijui kama utakuwa tu unaniruhusu pia tuanze tu na maswali ambayo yameweza kuwasilishwa hapa kama kawaida.
Amen. Amen.
Yapo maswali mengi mengi zaidi.
Yalete yalete tuone vile Mungu atakavyotufanikisha, tuone ni wapi tutafikishana naye.
Maswali yaweze kufika tu na itakuwa inapendeza. Swali la kwanza tu ni kwamba wakati mke wa mchungaji anaenda kanisa tofauti, hiyo inamaanisha nini?
Amen. Aha.
Mchungaji anaenda kanisa lake, mke wake pia anaenda kanisa lake, kila mtu anaenda kanisa lake.
Nataka kusema hivi.
Unajua sasa huyu si mshiriki, tunaongelea mke wa mchungaji.
Wakati usimshiriki mke wa mchungaji, hapa kunaonekana kuko na shida, kwa sababu pasta inatakikana aende kanisa moja na mke wake, kwa sababu hao ndio kielelezo cha kanisa.
Yeah.
Na mke wa pasta anaweza enda kanisa lingine kukiwa na sababu, ama labda amealikwa kwa sababu ya wamama, ama labda ana maono kwa sababu ya lile kanisa. Kwa hivyo mke wa mchungaji anaweza enda lile kanisa kuwapelekea habari.
Aha.
Lakini kama labda ametumwa ni Mungu, ama labda amealikwa ni lile kanisa.
Kama ametumwa.
Unajua mke wa mchungaji na yeye ni mchungaji.
Yeye pia ni mchungaji.
Yeye ni mchungaji.
Aha.
Kwa hivyo anaweza kuwa labda ana kipawa cha kushauri wanawake ama wanandoa ama youth.
Aha.
Kwa hivyo kanisa linaweza mualika aende kanisa fulani siku fulani. Hilo linaweza kuwa ni jambo la kawaida, anaweza enda. Lakini tuseme pastor kama mimi, Pastor Njoroge, ati mke wangu anaenda kanisa lingine na mimi naenda lingine, pale naona kuna shida. Kwa sababu inatakikana nyinyi wote muwe mfano mzuri wa kanisa la Mungu. Kwa sababu tuliongea last week nikakwambia tukienda kanisa tofauti, ile nyumba hata watoto watafuanana, watakuwa vile vile tu. Iko watoto watafuata baba na iko watoto watafuata mama. Kwa hivyo utapata kama ni wakati wa ushirika, watoto wakisikia ni ushirika wa mama unakuja, unapata wale watoto labda wataambiwa msiende mahali, leo kuko na ushirika wa mama.
Aha, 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 aha.
Kwa hivyo watoto hata kama ni nyumbani wanaambiwa waoge na wanakaa mzuri, wanaosha vyombo, kunatengenezwa vizuri.
Oho.
Ikifika ni ushirika wa kina baba, watoto siku hiyo wanatumwa.
Wanatumwa.
Kwa hivyo sasa unaanza kuona sasa, unaona kuko kitu iendi vizuri hapa.
Oho.
Ni vizuri kama wewe ni mchungaji muende kanisa moja na mke wako na iwe ni hivyo. Kama siku aliko amealikwa mahali, muende kanisa lako mchungaji. Ili kwa sababu unajua macho yanaangalia mchungaji sana. Na nakuangalia sana we mchungaji na mke wako. Kwa hivyo wakati mchungaji unaenda ati mke wako ataenda kanisa lingine, hata washiriki ambaye mko nao wataanza kuenda makanisa mengine. Kwa hivyo ni vizuri muwekane nguvu. Watu waone mnaenda kanisa moja mnashirikia. Na ni vizuri unapoenda hata kanisa lingine unatangazia watu siku fulani ninaenda kupeleka ujumbe kanisa fulani. Amen.
Kwa hivyo si vizuri.
Si vizuri wewe mchungaji ambaye uko na mke mnaenda makanisa tofauti. Kuweni ambaye mnafuata kanisa moja.
Kwa ule mwenye aliuliza swali hilo, hilo ndilo jibu kutoka kwa mchungaji Paul Njoroge Karanja.
Amen.
Swali lingine tu mchungaji ni kwamba hii ni maswala ya uzazi. Nani kwa ndoa anafaa kuamua wakati wa kupata mtoto ama watoto? Na sasa mnakaa mnasema hii ni Disemba, twende tutafute mtoto.
Amen. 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 Lazima tuliambiwa tujaze hii dunia.
Hii tutaenda tutafute mtoto January, tunaanza mnatafuta mtoto January.
Amen. Amen.
Nani anafaa
Hiyo ni swali mzuri sana. Hiyo ni swali mzuri sana. Kwa wewe
kwa vile labda mzee anashtukania tu tena tuko tena anashtukania tu
mtoto amekuja. Na hiyo swali ni mzuri sana. Na lile swali nitajibu hivi.
Na
Kupata watoto inatokana na mwanamume. Mwanamume na mke wake wanakaa chini, wanajadiliana.
Mnakaa kwa mesa
Mnakaa kwa meza mnajadiliana. Kwa sababu wacha nikwambie hivi.
na mkijadiliana mchungaji na kosa kukuja.
Unajua iko vitu zingine tuwezi force. Tuwezi force.
Lakini ni vizuri mwanamke ambapo unasikia sahi nina uwezo wa kubeba mtoto, unaambia mume wako sahi, kulingana na vile ninasikia niko na afya mzuri, nilikuwa naona tungepata mtoto mwingine ingekuwa ni vizuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo nawe mwanaume kama uko ready, unajua majukumu ni yenyu nyinyi wawili.
Mhm.
So ni vizuri mnakaa chini mnaambiana, kwa sababu tumelea huyu mtoto labda ni first born, tunataka mtoto mwingine.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ningependa huyu mtoto afikishe miaka 7 ama miaka 9 ama miaka 3 ili tupate mtoto mwingine.
Mhm. Mm. Mm. Mwingine.
Kwa sababu wakati mwanamke anapopata mtoto bila mwanamume, bila tuseme bure, tuseme hivi, mwanamke amepata mtoto ambaye hakukuwa ametarajia, amekuja kigafra.
Mhm. Mm.
Na ukienda kuambia labda mume wako na yeye hakukuwa ametarajia, ile vitu inaletaga ni kama mwanaume akiambia ile vitu anaanza kuwa mkali.
Wanaanza kufurutana.
Unazio sasa mnaanza kuvurutana. Ule mtoto mtazaa huyo atakuwa balaa kwa nyumba.
Aha.
Kwa sababu huyo mtoto hakuna mwenye amemfurahia. Na unajua mtoto akiwa ndani ya tumbo ya mama na tumbo ya mama, wakati mnamfurahia hata yeye anafurahi.
Okay. Mm. Anafurahi.
Anafurahi.
Mm.
So mkipata mtoto ambaye labda baba hakukuwa anamtaka, huyo mtoto wakati mtajifungua huyo mtoto ndio unapataka watu wengine kwa nyumba na watoto wengine kwa nyumba wamekuwa visirani.
Mm. Mm. Israni.
Anapiga paka baba, anapiga mama, anakuwa na matukano kwa sababu alikataliwa tangu alipokuwa tumboni.
Mhm. Mm. Papa alimkataa tu akiwa kwa tumbo. Mm.
Kwa hivyo ni vizuri mume na mke mnakaa chini mnajadiliana, tunataka tupate mtoto sasa, kwa sababu mtoto wetu labda amekuwa amefikisha miaka 7, miaka 8, kwa hivyo tunatarajia, tunaona ni vizuri sasa tupate mtoto mwingine.
Mwingine.
Kwa hivyo hiyo ni majukumu nataka nikujibu wewe ambaye uliuliza zile swali. Ni vizuri mume na mume mnakaa chini mnajadiliana.
Mm.
Na kwa mfano kama ilikuja kigafura, na sijui yani ikikuja kigafura, kwa sababu mwanamke anajua siku zake na iko vile anajua kuzihesabu.
Mm.
So kama inaweza kuja kigafura, ni vizuri ukae na mume wako na umuangalie wakati amefurahi. Si vitu kumrukia mwanamume wakati labda amekasirika umwambie sasa nimebeba mimba. Ni vizuri ujue ni siku fulani mwanamume wangu anakuwaga amefurahi, anakuwaga amechangamka,
Aha.
amechangamka na sasa nikimuuliza kitu hawezi nirukia. So unaweza mwambia tangu siku fulani tulipolala na wewe naangalia hali zangu naona si vizuri.
Aha, inakuwa ni vizuri.
Kwa hivyo natarajia nimeshika mimba.
Si vizuri. Aha.
So anaweza kufurahia ama kwa si nasema sijasema mimba itolewe.
Mm. Mm.
Ni vizuri wewe mwanamke beba mimba, lete mtoto katika hii dunia, lea huyo mtoto.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu kuna wanaume wengine nao wagaidi wanaambia mke, we enda toa, nitakupatia pesa shilingi 1000, hata kama ni 10,000 nitakupatia uende utoe.
Mm. Mm.
Mtoto si vizuri kuenda kutupa. Hujui huyo mtoto ni nini Mungu amekubariki naye akuje hii dunia. Katika labda uzee wako huyo mtoto ndio atakuja kukusaidia. Na Mungu alisema tujaze dunia, tujaze dunia.
Tujaze dunia. Hiyo ni vizuri sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, huwa nasema kumbuka kutufuatilia na kupata mengi tu kwa mtandao wetu wa YouTube kwa kuandika jina Dr.
Amen.
LJ na una subscribe, utakuwa unapata tu mafunzo mengi mengi sana.
LJ.
Mchungaji, swali hili mtazamaji alisema tafadhali mchungaji asiende kama hajalishughulikia.
Amen.
Hili nalo alisema tafadhali tafadhali kumbusha mchungaji na ukumbushe sana.
Amen.
Sijui kama nimekukumbusha ama nikusomee.
Umenikumbusha nisomee.
Ili inasema ya kwamba mchungaji, mtu ambaye ana tabia ya usherati anaweza kuwa muombezi kwa kanisa.
Amen. Aha.
Mtu mwenye ako na tabia ya usherati anaweza kuwa muombezi wa kuombea watu. Muombezi ni ule mwenye anaombea watu.
Ni mtu ambaye anaombea watu, na hilo swali ni ndefu, lakini nitajaribu kulifupisha.
Mm. Mm. Ehe.
Nataka kusema hivi, Mungu ni wa rehema.
Mm.
Mungu ni wa rehema.
Mm.
Kwa sababu kuna watu wanafanya mambo hata ya usizi, anatukana labda watu, lakini akiingia katika uombezi huwezi mpita.
Mm. Eh?
Kuko watu, mtu anaweza kuwa anatenda mambo mabaya, lakini akiingia labda ni mambo hata ya kuomba na ndimi, anaomba vizuri sana. Kwa hivyo ni vizuri uchunguze ile kipawa ambaye nimepewa ni Mungu, jinsi ya kuitumia. Ninaitumia kwa njia ambaye inafaa ama kwa njia mbaya? Kwa sababu nimeona watu wengine ambaye Mungu amewabariki na vipawa za uombaji, Lakini ukirudi kufuatilia ule mtu mambo yake, utasikia huyo mtu mambo ambaye anafanyaga, hata wewe utashangaa.
Mm.
Kwa hivyo kuna watu wameumbwa ni Mungu vile, lakini ni vizuri uombe Mungu akuondolee. Kuna mtu anaweza kuwa ni muombaji sana, nako na nguvu za Mungu, lakini kumfuatilia sana ile mambo utakuta labda anafanyaga ni mambo ambayo huwezi amini. Huwezi amini. Mungu ametupatia tu zile vipawa tuvitumie kulingana na neema yake. Kwa hivyo mimi nataka kusema hivi, angalia kile kipawa ambacho umepewa nacho ni Mungu, unakitumia na njia gani? Paulo akasema ukinena na lugha na huwa haupendi mwenzako na utendi mapenzi ya Mungu, haitakusaidia. Haiwezi kukusaidia.
Haiwezi kusaidia.
Haiwezi kukusaidia. Kwa hivyo ni vizuri tuangalie, mimi kama mchungaji. Unajua mchungaji huwa ni kioo cha kanisa.
Mchungaji ni kioo.
Na wewe hata wewe mshirika, wewe ni kioo cha mwenzako. Je, wakati ninaenda kuhubiri, wakati ninaposema Yesu ni Bwana, na kulingana vile natembeaga town na mahali ninaishi, kweli watu wanaweza sema Pastor Njoroge ameokoka? Yale mambo jiulizage wewe mwenyewe. Tai tukienda mahali nisimame hivi niseme mimi naitwa Pastor Paul Njoroge na nimeokoka, kunaweza mtu anaweza kuwa na doubt ya ai, na huyo pastor hajaokoka. Huyo si ndiye alininyang'anya pesa? Sio pastor ndiye alinielezea mganga fulani ati anatibu, anaombea ati anatibu watu. Kwa hivyo ni vizuri ujue uokovu ni nini kwanza. Wacha kuchanganya wokovu na neno la Mungu. Wacha kuchanganya wokovu na mambo ya usharati. Kuna watu Mungu anatumia. Na wengine sijui ni nguvu gani wanatumia. Kwa sababu watu sahii wameerevuka na mambo mengi. Biblia inasemaga hivi katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 8. Na nitaanzia Matendo ya Mitume 8:9. Na mtu mmoja jina lake Simeoni hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule, akishangaza watu wa taifa la Samaria, akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa. Watu wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa, wakisema mtu huyu ni uwezo wa Mungu, ila ni mkuu. Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake. Lakini walipomwamini Filipo akizihubiri habari njema za ufalme wa mbinguni na jina la Yesu Kristo, wakabatizwa wanaume na wanawake. Neno la Mungu linasema palikuwa na mtu katika nchi. Na huyo mtu alikuwa ni mtu mchawi. Na kutokana na ule uchawi wake watu wengi walimuamini, na alifanya mambo ya ajabu. Na Mungu hakumuua, kwa sababu kuna Mungu ambaye anatakaga mambo ya uchawi ifanyike ili na yeye akuje ajitukuze. Kwa hivyo wale watu waliamini huyo mchawi sana. Na wakati waliona Petro alipoingia katika kile kijiji, Petro hakutumia nguvu za uchawi, alitumia jina la Yesu peke yake. Paka dakika ya mwisho yule mchawi akasema, nataka uniuzie hiyo uchawi. Akaambiwa potelea mbali na pesa zako. Kwa hivyo Mungu wetu tunaishi wakati wa rehema. Wakati wa rehema. Na zile neema tumepatiwa, ni vizuri nijue mimi kama pastor. Yale mambo huwa nahubiria watu huwa nayatenda. Yale mambo nikiambia watu kukunywa pombe ni kubaya. Je, mimi naweza jipita niingie mahali kwa baa nikunywe pombe? Nikiambia watu tuache usharati, usharati utapeleka watu jehanamu. Je, mimi pastor nimewacha huo usharati? Kwa hivyo ni jukumu mimi na wewe tuangalie yale mambo ambayo huwa nasikia kanisani, ambaye mambo huwa nafundishwa. Je, yale mambo yananivuruta upande wa Mungu ama navuruta ni upande wa shetani? Amen. Kwa hivyo huyo mtu, amen, hilo swali lake ni vizuri wewe uangalie uko upande mgani. Huwezi tumikia mabwana wawili, huwezi tumikia Mungu na shetani.
Lazima utumikie mmoja na mwingine umuache. Amen.
Kwa hivyo mtu kama huyo anaweza, swali ilikuwa kwamba mtu ambaye ana tabia za usharati anaweza kuwa mwombezi kanisani?
Nimesema hivi, kuna watu wanafanya paka usharati na wanaombea watu. Si tumeona mtu aliyofanya alikuwa mchawi na alikuwa anashangaza watu. Na ile kitendo haitokani na Mungu.
Oho.
Haitokani na Mungu. Na kwa sababu Mungu ni wa rehema, atakuachilia. Na kuna neno Mungu anasemaga, mambo yote yaliyofanyiwa sirini yatakuja siku moja kuweko juu ya mlima yaonekane. So kama wewe unatenda yale mambo na unataka kumtumikia Mungu, Mungu iko siku moja atakuwekelea juu ya mlima na watu wote wataona ile mambo unafanyaga. Kwa sababu hakuna siku nuru na giza zitapelekana.
Hiyo ni vizuri sana.
Kwa hivyo kama ni wewe unafanya lile tendo, wachana nalo. Wachana nalo. Huwezi kuwa unaenda kwa waganga na unakuja kanisa la Mungu. Mungu atakutema. One day Mungu atakutema. Huwezi tumikia mabwana wawili. Lazima utumikie bwana mmoja. Amen.
Hiyo ni vizuri sana. Unajua mchungaji, saa ingine wakati unaongea inabidi mwana Enoch anasikiza vizuri sana, kwa sababu mambo ingine tulisema saa ingine ni moto sana.
Amen. Amen.
Swali lingine tu ni kwamba mbona Mungu huruhusu watu kuroka wengine mpaka wanakufa? Mbona Mungu huwa anaruhusu mambo kama haya?
Amen.
Unasikia tu mtu fulani aliroka mwingine.
Ehe, ameroga mwingine.
Mbona Mungu, mbona Mungu? Unajua watu wanajiulizanga mbona Mungu, mbona
Amen. Anawachilia hawa watu. Mimi nataka kusema hivi.
Ni Mungu ndio uruhusu kweli ama ni nini?
Mungu,
Kwanza ni Mungu ndio anaruhusu ili litendeke ama?
nataka kusema hivi.
Unajua wakati hata mtu amekufa utasikia kwamba wachungaji mnatuambia kwamba Mungu amemchukua, Mungu amechukua kilicho chake. Sasa mtu atakuuliza mbona Mungu, mtu ameua mwingine, Mungu ni Mungu hapo? Mungu amechukua, Mungu amevuna kweli?
Acha nikwambie. Nataka kusema hivi. Sisi wote tuliumbwa ni Mungu na hakuna mtu ya shetani katika hii dunia. Na Mungu huachilia mambo mengine yatendeke ili kujulikane kuna Mungu. Ayubu, Biblia inasema Ayubu wakati mmoja shetani alienda kutembea na akapata Mungu. Na Mungu akamwambia, umeona ule mtu wangu mpendwa wangu ambaye anakaa huko duniani anaitwa Ayubu.
Ayubu.
Shetani akasema, Mungu akamuuliza shetani, umetoka wapi? Shetani akasema, nimetoka kutangatanga huko duniani. Na akaulizwa, ama umenionea ule mtu wangu mwaminifu Ayubu? Shetani akasema, Ayubu anakuombaga kwa sababu umembariki na vitu.
Vitu.
Kwa hivyo Mungu akampatia shetani ruhusa, akamwambia nenda, lakini usiguze moyo wake. Kwa hivyo shetani akateremka akampiga na mapigo ya kumpiga na zile vitu zinatoka mtu, majivu zile boats zinatoka, na zile vitu ziko uchungu sana.
Vinonda.
Zinatoa uzaa, zinafinywa, zinatoa uzaa ndani. Kwa hivyo zikampiga mwili wake wote mpaka ikafika mahali mke wake akasema mlaani Mungu, lakini Ayubu hakumlaani Mungu. Kwa hivyo hata ule mchawi huwa anaroga watu. Nataka kusema hivi, huyo mchawi ambaye tumeongea maneno yake katika kitabu cha Matendo ya Mitume, huyo mchawi si kusema ati Mungu hakukuwa na nguvu ya kummaliza. Mungu alikuwa na uwezo wa kummaliza, lakini kwa sababu kuna nguvu za Mungu zimezidi za uchawi, haleluya, ambazo zimezidi za uchawi, ndiposa ule mchawi aliwachwa afanye uchawi wake na ashangaze wale watu ambao hawakuwa wanamjua Mungu. Wakati Petro alienda mahali pale na wakahubiri jina la Yesu, unajua mchawi anatumia mambo mengi, enda lete hii, ingia kinyume, fanya hivi, lakini wale walitaja tu jina moja, umeponywa na jina la Yesu. Receive in the name of Jesus. Na mtu anapona. Kwa hivyo walishangaa, na mbona huyu anafanyaga vituko? Unajua mtu wa mganga ni vituko anafanya. Anakuitisha ati enda lete machozi ya ndovu. Enda lete machozi ya simba. Utatoa wapi zile vitu? Lakini Paulo anatuambia receive in the name of Jesus. Kama wewe ni mgonjwa na unaamka.
Kwa hivyo yule mchawi aliwachwa ni Mungu ili wale watu wakuje wadhihirishe nguvu za Mungu.
Mhm.
Paka ule mchawi wakati aliona watu wasumbukani kama mimi.
Mm.
Mimi najaribu kufanya hivi na hivi, naambia watu walete hii, waende walete hii, na huyu mtu anasema jina moja tu na watu wanaponywa. Kwa hivyo yale mambo Mungu huachilia hata wachawi ili siku moja nao waweze kupatana na nguvu za Mungu, waweze kuokoka. Amen.
Hiyo ni vizuri sana.
Mchawi hawezani na jina la Yesu, na mchawi anaogopa jina la Yesu.
Anaogopa jina la Yesu.
Na kwa sababu hakuna mtu wa shetani, huyo mchawi Mungu atamuweka ili siku moja apatane na nguvu za Mungu.
Mm. Mm.
Na kama si hivyo, Walawi waliambiwa na kusiwe na katika nchi yenu, apigwe na mawe auliwe. Amen.
Hiyo ni vizuri sana. Sijui mpenzi mtazamaji kama unatufuatilia na hii maneno inakuwa ya msaada kwako ama ni maneno ya kawaida, wewe mwenyewe utakuwa unaona tu kama ni ya kawaida, kama ni iko na ya msaada kwako itakuwa ni vizuri.
Amen. Amen.
Mungu alisema kwa Adam na Hawa, mkila tunda hili hakika mtakufa. Shetani akasema hamtakufa. Wakala kati ya Mungu na Shetani, nani alisema ukweli?
Haleluya. Hebu rudia hilo swali ndio ambaye anatutazama alisikie vizuri.
Mungu alisema kwa Adam na Hawa, mkila tunda hili hakika mtakufa.
Amen. Mtakufa. Amen.
Full stop.
Hawakukufa.
Shetani akasema hamtakufa mkila tunda hili.
Amen.
Kati ya Mungu na Shetani, nani alisema ukweli?
Amen. Mpendwa mtazamaji, nataka kusema hivi. Mungu wetu hakuna siku anasema uongo. Kwa sababu tunaposoma maandiko yanatuambiaga Adam na Hawa hawakuishi milele, ilifika wakati wao na wakakufa. Amen.
Walifika mahali wakakufa.
Walifika mahali na wakakufa. Na kwa sababu Mungu alikuwa na ahadi,
Aha. Mm.
ya Hawa na Adam
Mm.
wazaane, waishi milele.
Waishi milele.
Na iko kitu mimi natakaga kuambia watu.
Mm.
Unajua Mungu alikuwa na mawazo mazuri alipomuumba mwanadamu.
Mm. Mhm.
Mtu tuliumbwa kutokana na udongo.
Mhm.
Na udongo hakuna siku utaniambia udongo umekufa.
Aha.
Udongo ukufagi. Kwa hivyo Mungu alikuwa amewazia mwanadamu aishi kama udongo vile unavyoishi.
Mchungaji, ndio huo wanasema, mnasema kwamba kilitoka kwa mchanga kimerudi kwa mchanga.
Kinarudi kwa mchanga.
Udongo haukufi.
Udongo haukufi. Umeshawahi sikia udongo ulikufa?
Mm.
Hakuna. Kwa hivyo Mungu alikuwa na mawazo mazuri aumbe mtu kutokana na udongo aishi miaka mingi. Lakini kutokana na uasi wa Adam na Hawa, ndiposa wakatangazio mauti. Kwa hivyo Mungu aliwapea muda ili waweze kuzaana. Wakishazaana miaka yao, na unajua miaka hiyo watu walikuwa nakaa miaka 400, miaka 500. Kwa hivyo Mungu alikuwa amewabariki na miaka. Ati sasa unapata ati mtu anasema niko na miaka 109, mnaona huyo ni mzee sana. Siku hiyo ni kijana miaka hiyo.
Mm. Mm.
Huyo ni kijana hata labda hajaoa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo walikuwa nakaa miaka 300, miaka 400.
Aha. Mm. Mm. Mm.
Kwa hivyo Mungu alikuwa ameumba mwanadamu akitarajia ataishi miaka mingi kulingana na mapenzi ya Mungu.
Mm. Mungu alitaka mwanadamu asife,
Asife. Lakini kutokana na lile tendo walipoambiwa wasikule lile tunda, ndiyo kifo ikaingia.
ndio maana kifo ikaingia hapo. Inadhihirisha ya kwamba shetani alisema uongo.
Kwa hivyo shetani alisema uongo.
Hey.
Kwa sababu mwanadamu huyo Adam na Hawa ilifika wakati wakafa, wakawacha kizazi chao.
Wakafa.
Na hata kile kizazi kilikuwa kinakaa nacho kinafanya nini?
Kinaangamia, kinaangamia, kinaangamia.
Kinaangamia. Amen.
Ayayayayayayaya.
Amen.
Kumbe si vizuri watu kupuuza maneno ya Mungu.
Sio vizuri kupuuza maneno ya Mungu.
Ni maneno ya Mungu.
Na ndio mimi naambiaga watu, soma neno la Mungu.
Mm. Watu wanapuuza mambo ya Mungu sana.
Chukua wakati unasoma mambo ya Mungu.
Mm.
Amen.
Ukiambia mtu tubu, wacha dhambi, watu wasikii.
Tubu, wacha dhambi. Wachana na dhambi, wachana na usharati.
Watu wasikii, watu wasikii.
Wachana na hizo vitu ambao unasikia sio vizuri. Sisi unatuona kama sio kuokoka, hatungekuwa siku ya leo.
Mm. Watu wasikii, mchungaji. Watu wanaweza fanywa nini?
Wale watu ni neema ya Mungu, kwa sababu wacheni niwaambie, mimi nasemaga hata Mhubiri 3 inasema kila kitu kina wakati wake na kila kitu kina majira yake.
Mm. Mm. Mm.
Wakati nguvu za Mungu zitapatana na wewe, utakuja okoka.
Mm. Yeah?
Wakati nguvu za Mungu zitapatana na wewe, kama Paulo alipokuwa akienda Damaska, akaangushwa chini na punda wake, ndipo alimjua kuna nguvu za Mungu.
Mm. Mm. Wakati nguvu za Mungu zilikutana na mchungaji Paul Njoroge.
Nikageuziwa maisha. Amen. Wakati nikageuziwa.
Unajua ukisema maneno ya Paulo labda mtu atasema ni mbali. Sema yenye iko karibu hapa.
Wakati utapatana na nguvu kama mimi vile nilivyopatana na nguvu za Mungu na nikakubali Yesu, ndiposa utajua kuna Mungu hii dunia. Kuna Mungu aliye ambaye anasikia maombi ya watu. Kwa hivyo ni vizuri mimi na wewe tuachane na mambo ya visingiti vingine. Mimi nasikia wengine wanasemaga ati kukunywa si. Biblia inasema mtu ambaye anatakikana akunywe pombe ni mtu ambaye anataka, mtu ambaye labda anaenda kukufa. Hiyo ndio Biblia inasema anaweza pewa pombe. Tunaona vile pombe ilifanya Nuhu. Nuhu ametengeneza safina, amefanyia Mungu kazi kubwa sana. Wakati alishuka hii dunia akatengeneza pombe, divai, akakunywa, akalewa, akakuwa uchi. Watoto yake wakaenda wakamuona. Unaona ile mambo paka akaanzia akawachia watoto yake laana kutokana na pombe. Amen.
Ni vizuri sana maswali ya leo ni maswali.
Amen.
Kama Yesu alimaliza yote msalabani, dhambi zote Yesu akachukua, mbona Mungu hakurudi? Kuna mwingine hata alikuwa ananiambia akizaliwa alikuwa anaambiwa Yesu anarudi.
Amen. Amen.
Yesu anarudi.
Yesu anarudi na hajakuja.
Yesu anarudi. Ndio yeye amezeeka sasa.
Amen.
Anaambia watoto wangu, mimi nimezeeka ninaenda, lakini Yesu atarudi.
Thank you.
Yaani
Wacha nikuambie, hata mimi
na yote Yesu alimaliza msalabani.
yote alimaliza, na kama sasa, hata kama mimi iko kitu.
Dhambi zote damu ya Yesu ilisafisha ikamaliza yote.
Amen.
Mungu bado hakurudi.
Hajarudi. Sasa hiyo kitu hata mimi ndio ilikuwa inanitatiza.
Mtoto wa Mungu mwenyewe akamaliza, akawa mwanakondoo yeye mwenyewe.
Alimaliza yote.
Mungu hakurudi.
Amen.
Alisema ati mbona? Hii swali ni kwamba kama Yesu alimaliza yote dhambi na makosa ya mwanadamu msalabani, mbona Mungu hakurudi?
Hiyo swali yote. Amen. Hilo swali ni swali mzuri, na hata mimi lile swali wakati sikukuwa nimeokoka, nilipokuwa mtu ya hii dunia, nilijaribu kupingana nalo.
Haya, ulikuwa hapo hapo.
Nilikuwa tu hapo hapo.
Haya, sasa huyu ni kama hajaokoka.
Lakini
Msaidie, msaidie. Msaidie.
neno la Mungu linasema, tunataka tuone neno la Mungu katika kitabu Mathayo Mtakatifu 24.
Linasema na manini?
Nataka tuanzie mstari wa 36. Mathayo 24:36 inasema hivi: lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuae, hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba pekee yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. 38. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile ikachukuliwa wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atateuliwa na mmoja atawachwa. Wacha tufikishe hapo.
Vizuri sana. Vizuri sana.
Kuja kwa Yesu.
Kwa Yesu.
Yesu alikuja, alikuwa mwana wa Mungu. Na tukichambua maandiko sana, inasemekana wakati mmoja malaika walipatana juu mbinguni na wakakaa, na Mungu akauliza, ni nani atakayeenda katika dunia kuokoa watu wangu? Na hakuna aliyejibu lile swali. Yesu mwenyewe akasema, mimi niko hapa, nitaenda, nitume mimi Bwana.
Mimi niko hapa, nitaenda. Nitume mimi Bwana.
Kwa hivyo Yesu akakuja, na kwa sababu Mungu hakutaka akuje kama malaika.
Aha. Mm. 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 Mm.
Biblia inasema Mariamu aliyekuwa bikira akachukua mimba, na hata mke wake, bwana yake wakati alisikia ako na mimba alikuwa anataka amfukuze.
Mm. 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 Alistuka. Hey, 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 hey.
Alishtuka, ai, unaniambia uko na mimba?
Imetoka wapi?
Imetoka wapi? Na mimi hata tujajuana tangu tulipooana.
Eh, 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 eh. Mm, mm, mm.
Kwa hivyo akaanza kuenda, akatokea tena ni malaika akamwambia usiogope, hiyo mimba ambayo yako nayo ni ya Roho Mtakatifu.
Yeah, akamwambia tulia. Tulia, tulia, tulia.
Kwa hivyo Yesu akazaliwa kama mimi na wewe vile tulivyozaliwa, tukawa katika hii dunia.
Mm, mm,
Na Yesu akatenda mambo mengi miaka 30 katika hii dunia.
mm.
Kwa hivyo Mungu, hata Yesu mwenyewe hajui siku yenye atakuja, ila Mungu peke yake ndio anajua, kwa sababu Yesu ni mwenye rehema sana, na Yesu alifundisha mambo mengi.
Mhm. Ndiye anajua, ndiye anajua. Mhm. Mm, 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 mm,
Kwa hivyo Yesu naonaga hiyo ni kutokana na mimi, haiko kwa Biblia.
mhm,
Nataka kusema kama Yesu angelijua, labda angetuambia siri, atuambie ni siku fulani.
mm, mm,
Lakini Yesu alituibia mahali, akatuambia hivi, watu wanajua siku za kupanda na wanajua nyakati za kuvuna.
mm, mhm,
Kwa hivyo mtakapoona ishara za watu kuchukiana, watu kuinukiana, upendo wa kwanza utaisha.
mhm, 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 mhm,
Watu watapenda pesa, watu watapenda pesa sana kuliko Mungu.
mhm,
Watu watatumikia miungu ya hii dunia, watu watapenda mambo ya dunia sana kuliko Mungu.
mm, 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 mm.
Mjue Yesu wako karibu.
Ako karibu, ako karibu.
Mtakapoona vita zimetokea, taifa limeanza kuinukia taifa lingine, ujue hizo ni ishara za kukuja kwake Mungu.
Mhm. Mm, mjue ni ishara. Mm, mm.
Amen. Kwa hivyo Yesu alituonyesha dalili.
Ehe.
Kwa hivyo kuja kwa Yesu, mtu ambaye huwa anaomba na mtu ambaye huwa anamjua Mungu vizuri, na Mungu akasema na wazee wenyu watafunuliwa.
Mm, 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 mm,
Wataona ndoto, wazee wataona ndoto, na watoto wenyu watoto watafunuliwa mambo yale.
mhm, mm,
Kwa sababu Mungu anasema hakuna jambo lolote atakalofanya hii dunia kama hajamuelezea mwanadamu.
mm,
Hakuna kitu Mungu anafanyaga kabla hajamwambia mwanadamu. Ninaweza kosa kuambiwa, lakini Mungu atatumia mtu mwingine kwa maono, kwa ndoto.
mhm, mhm,
Kwa hivyo kuna mtu anaoneshago mambo ambayo yatakuja hata miaka 5,000 ama miaka 10,000 ambayo itakuja. Kwa sababu hata mambo ya Mungu kuzaliwa, mambo ya Yesu kuzaliwa yalionyeshwa manabii wa kale. Mtu kama Isaia alionyeshwa kuzaliwa kwa Yesu na akatabiri mambo ya Yesu.
mm, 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 mhm,
Kwa hivyo Mungu anapotenda jambo waarifu watu wake.
mm, mhm.
Kwa hivyo kuja kwa Mungu kuna ishara ambazo tumeelezewa katika Biblia. Na kama wewe ni muombezi na kama wewe ni msomi wa Biblia, yale mambo sahi ndio tuko hiyo generation. Na Mungu wetu anasema siku moja, siku kama 100 ama siku kama 200, hiyo ni sekunde kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu haoni sasa ati ameishi sana ati hajakuja hii ameona bado hiyo ni kama siku moja ama sekunde moja.
Mchungaji, unaonaje kama Mungu angeleta tu Yesu akuja tu kwa huu ulimwengu kama ni mtu mzima tu? Unaona watu wange hata amini kweli?
Watu wangeamini, sasa hapo ndio vita ingekuwa. Lakini watu wangeamini, na ndio unaona Yesu alikuja na akazaliwa na watoto wengine na wakalelewa na watoto wengine.
Wangeamini huyu ni Yesu kweli? Wangeamini kweli? Mm. Mm. Lakini tabia
Na Biblia inatuambia Yesu alipozaliwa alifanyiwa vile kila mtoto hufanyiwa.
mm.
Kama ni karungo, Yesu alicheza karungo na watoto wale wengine, kwa sababu yale mambo ya kitoto lazima ufanye.
Aha. Mhm. Mm. Alifanya. Mm.
Na Yesu alisaidia baba yake Yusufu kwa sababu alikuwa fundi, alimsaidia pande ya ufundi.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo Yesu alijua mambo ya kambe, kwa sababu alikuwa anaambiwa kata hapa, shikilia mimi hapa, lete hiyo mbao, lete hii size, nishikie hapa, na anakata.
Mm. Kama alifanya tu kama watoto wengine tu. Mm, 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 mm,
Na kwa sababu wale watu walimzoea Yesu, Yesu hata hakuna matendo makubwa alifanya katika nchi yake, kwa sababu alikuwa anasema huyu mtoto ya Yusufu, Kina ndugu yake Yuda na fulani na fulani, huyu atatuambia nini?
mm. Mhm. Ah, hiyo sasa ndiyo shida. Mm. Mm. Mm, hiyo ndio shida. Mm.
Kwa hivyo ndio nasemaga hata sio vizuri sana uzoee Mungu sana.
Mm. Mm. Mm.
Si vizuri, kwa sababu utafika mahali utaona ni rika yangu na mkinai mambo mengine, hata labda ukiambia unaona hiyo mimi najua.
Utaanza kuona kama ni rika yako. Mm. Mm.
Sio vizuri. Sio vizuri.
Unafikiria ni uwezo wako sasa.
Penda hata mimi mchungaji napendaka niende hapa nitufungulie mchungaji mwingine nisikie vile na yeye anaongea. Nisikie vile anaongea. Amen.
Ndio nijue na mimi huwa naongea hivyo, ama ile kitu ataongea ni ukweli ama naenda kinyume na sheria. Kwa hivyo ni vizuri uache kujipiga kifua, mimi najua sana. Yesu watu wakumkubali kwa sababu walimzoea tangu akiwa mdogo. Na unapotoa unabii ukiwa mdogo, watu wengi waamini kwa sababu wamekuzoea. Yusufu, watu wakina Yusufu, mandugu zake hawakumwamini. Na unaona Yusufu alianza kujitabiria mambo yake mapema. Akamwambia nilikuwa naona tukitengeneza vitu nini, maganda ya ngano yangu yenyu yakaanguka, yangu ikainuka. Ai, wakaanza kushindwa na aka kajamaa kanasema nini? Kwa hivyo aka kajamaa inaonekana kanasema katakuja tukainamie. Kwa hivyo unaona mahali shida ilianza. Mungu alikuwa amemtayarisha mapema. Kwa hivyo naye Mungu hakuna kitu anafanyaga kabla hajajulisha watu wake. Kwa hivyo kuja kwa Mungu kuna ishara ambazo Yesu alituambia.
Alituipia siri.
Alituibia siri akatuambia mtaona hili, mataifa yataunikiana, watu watapenda fedha kuliko Mungu. Kwa hivyo yale mambo yako na ndio tunayaona saa hii. Kwa hivyo kama hujaokoka, okoka mapema. Okoka mapema ndugu, kama hujaokoka, kama unatufuatilia, kama umeokoka, okoka zaidi. Zidi kuokoka zaidi.
Hiyo ni vizuri sana mchungaji.
Amen.
Labda katika tu harakati yako ya kuwa mchungaji, vile ulianza mpaka saa hii, kuna jambo ambalo limeweza kutokea tu kwako siku moja, labda ukaenda mahali kuombea mtu ukawa na imani, ukiongoza kikosi, ukisema naenda kuombea na utapona, alafu akakataa kupona, ama jambo kama hilo, tukio kama hilo limewahi kwa maisha yako, ama ukasema, wakakwambia mtu amekufa, ukasema wacha niingie hapo, mimi niko na uwezo, alafu watu wakakungoja
Amen. Wacha nikuambie. Amen. Amen. Wakakugoja kabisa waone vile utafufua mtu. Amen.
ukafika ukajaribu kama mchungaji Paul Njoroge kikaumana.
Ile kitu mimi najua Mungu ameshawahi nitumiki yako. Kuna wakati mmoja kulikuja kiwete katika kanisa.
Ile mchungaji yenye ilikutokea mpaka ukaona ni kukumu.
Ikukuwa ngumu kwa sababu tulimuomba na alikuwa amekuja na miti za kutembea. Na nilipomuombea, na tulikuwa na mchungaji siku hiyo, tulikuwa na mchungaji mwingine alikuwa anaitwa Baba Jambi. Alikuwa pastor, alikuwa chini yangu. Alikuwa senior pastor. Na wakati huo tulikuwa na kanisa hapa katika mji wa Eldoret Langas, katika mtaa wa Langas. Na kukaja mtu ambaye alikuja na zile miti. Na nakumbuka Mungu wakati huo alikuwa huyo mtu tu mimi sikuwa namjua, lakini kutokana na ile sifa ya lile kanisa akakuja.
Mlikuwa mnamjua?
Na Mungu akanitumia na akatumia huyo pastor na njia kubwa sana. Na tukaomba sana na tukamwambia tupe hiyo miti. Na akatupa na akaanza kutembea bila hiyo miti. So tuliona mkono wa Bwana. Hiyo ndio kitu ya
Mchungaji, unaweza kumbuka uliomba kama masaa mangapi?
hata kuomba sana. Unajua naye vitu zingine Mungu wakati anataka kufanya jambo si lazima uombe sana.
Oh.
Inategemea naye huyo mtu amekuja na njia gani. Kwa hivyo nilisema hivi, kuna mambo mengine ya kuombewa na kuna mambo ya kujifunga. So wakati tuliombea huyo ndugu, tukamwambia tupa hizi miti zako, akaweka chini, tukamwambia tembea, akatembea, akatembea na akaweza kutembea, Mungu akamponya. Na mimi nataka kusema hivi, wakati unapofanya jambo kama hile, tukuza Mungu sana, kwa sababu nyuma ya lile jambo, wakati watu wengine waliposikia lile jambo na watu wengine tuseme wakaanza kuona ni kama hatuendi vizuri, ni kama tunafanya mambo na ukora.
Aha. Oh.
Nikainukiwa sana, nikainukiwa sana, nikainukiwa sana ni watu wengine, lakini Mungu ni mwema. Kwa hivyo mimi nataka kusema kuna Mungu anaponya watu. Kuna Mungu anainua watu wake. We kaa vizuri na Mungu. We kaa tu vizuri na Mungu. Mungu anasema ombeni chochote mtakacho, nami nitawapea. Bisheni, nami nitafanya nini? Nitawafungulia.
Mchungaji, labda tu umetuambia hiyo, mlikasema mkaamrisha tupa akatupa, na ile nilikuwa nauliza kama ile yenye uliona hapa kimeumana.
Amen. Mimi sijawahi isipokuwa Hiyo sijawahi, isipokuwa mchungaji mmoja alinijenga sana.
Hiyo pato.
Alisema yeye aliamini, na wakati mmoja akasema wataenda, aliambia mshiriki wake mmoja alikuwa ameondoka hii dunia, na akajiweka moyo sana, akasema huyo nitaenda kumfufua. Kwa hivyo Mshiriki alikuwa ameaga.
Mshiriki alikuwa ameaga.
Kwa hivyo yule mchungaji alinipa moyo sana. Alikuwa anaongea akasema yeye alijipa moyo na akasema ataenda kumfufua. Na wakaenda na wazee wa kanisa na watu wengine wa kanisa, na wakafika mochari. Na wakati walifika mochari aliomba sana, akaomba akaomba, lakini hakufufuka. Lakini alisema alijaribu, alijaribu, na ni vizuri tunajaribu mambo yote. Amen. Amen.
Alijaribu,
Alijaribu lakini hakufufuka. Na mimi huwa nasema hivi, ni vizuri mambo yote tujaribu, kwa sababu huwezi jua kipawa chako ni gani. Kuna mtu hata kusema neno mtu anapona.
anapona.
Na kuna mtu labda anaweza omba masaa hata 20 ndio mtu afanye nini? Apone. Kwa hivyo ni vizuri ujue kipawa chako ni gani na ukitumie jinsi ilivyo vizuri.
Aha.
Tunaona mtu ambaye aliitwa Elisha. Na Elisha wakati mmoja Elija alipokuwa anatembea, mwanamke mmoja Mshunami alimuona. Na alipokuwa anamuona anapita, anaenda jioni anarudi asubuhi, anaenda jioni anarudi tena asubuhi. Ule mwanamke akaona na huyu mtu ni mtu wa Mungu. Kwa hivyo akamwalika, akaambia mume wake, tumtengenezee huyu mtu wa Mungu kanyumba katika hii ghorofa yetu.
Aha.
Wakamtengenezea kanyumba kazuri na wakamwekea meza, na vinywaji zenye alikuwa anahitaji wanampelekea. Na huyo mama alikuwa tasa. Na wakati mmoja Elisha akaambia Gehazi, wakaulizana na hii nyumba ni nini ya kunaga? Kwa sababu Gehazi alikuwa ni mtu anatembea tembea. Akasema hii tangu tulipokuja hapa hii nyumba wakati sijawahi ona kama mtoto. Sijawahi sikia hapa. Kwa hivyo Elisha akamuita huyo mwanamke Mshunami, akamuuliza unataka nikufanyie nini? Kwa sababu huyo mtu alikuwa na uwezo wa Mungu na alikuwa amemjua Mungu vizuri. Kwa hivyo ile kitu alikuwa anaambia Mungu, Mungu lazima angetenda. Kwa hivyo akamwambia yule mwanamke, mwaka ujao wakati kama hutakuwa na mtoto.
Mtoto.
Na yule mwanamke alipata mtoto.
Vizuri sana.
Amen.
Kwa hivyo unajaribu kutuambia kwamba tuendelee kumtumainia Mwenyezi Mungu, wale ambao tunatumainia Mwenyezi Mungu na wale ambao hawajaanza kumtumainia Mwenyezi Mungu wachukue njia hiyo mara moja.
Amen. Wachukue njia ya wokovu.
Mara moja.
Wachukue njia ya wokovu haraka. Kwa sababu mimi nataka kusema hivi, Yesu anarudi. Yesu ako karibu sana kurudi. Kwa hivyo wewe mwenyewe anza kuokoka. Na kuokoka sio siku moja, okoka kila siku.
Mtu aanze kuokoka na asiseme anaokokea.
Okoka kila siku.
Wakati mtu anaokoka haokokei mtu mwingine, haokokei pastor. Najua kuna watu wengine wanasemanga, mimi nitakosa ni hata sitaenda kanisa ndio pastor aone moto.
Pastor, hakuna pastor siku ataona moto. Kwa sababu acha nikwambie, huyo hajui na huyo ni mtu.
Kuna watu wanafanya hivyo mchungaji. Si kuna watu wanafanya hivyo.
Kuna watu wengine wacha
Anasema mchungaji ataona moto, sikanyaki huko.
wewe kataa kuenda hilo kanisa, utajua kuna Mungu anatenda mambo. Si hata kuna watu wanapigaga makeyboard kanisa. Kwa sababu anaona ndio anapigaga keyboard sana hiyo kanisa, na watu wanashikwa ni roho. Watu wanapiga keyboard kama ni praise and worship mpaka watu wanalia. Sasa anajiona hakuna mwingine anaweza piga hiyo. Wewe wacha kujiinua ati wewe ndio unajua kupiga keyboard. Kuna mtu Mungu anaweza leta hata kuliko wewe. Kuna mmoja alikuwa anajua kupiga keyboard na akajiinua sana, anasema hata Sunday sitaenda. Akikosa washiriki anaanza kujiulizana, sasa nani atapiga keyboard? Wacheni tena kufanya mtu ya keyboard kama Mungu. Unajua watu wengine wanaaminiki pastor paka wanafanya pastor ni kama Mungu wao. Pastor si Mungu. Pastor ni kipawa amepewa cha kukuelekeza mbinguni. Pastor ni njia na kuelezea pita hii njia. Si Mungu. Wacha hata na mimi kuniangalia kwa ambaye unatufuatilia uone mimi kama mimi si Mungu. Kuna Mungu ambaye anatumia watu. Kijana mmoja ambaye alikuwa anapiga keyboard na akajiona yeye ndio kama Mungu wa lile kanisa. Hata akikataa kuenda watu wanatumwa nyumbani waende nyumbani wamuulize kwa nini hajaenda kanisa. Ama achukuliwe sasa ni kama kupembelezwa akuje kanisani ili apige keyboard. Wakati mmoja akasema sitaenda. Akakaa nyumbani. Na watu walipoenda lile kanisa wakashangaa, keyboard ipigwi leo, kumeendaje? Mungu alileta mtoto mchanga, mtoto tu hivi hivi, hata alitoka huko tu akakuja. Akakuta iko keyboard. Akauliza, naweza piga keyboard? Akauliza, unajua? Akasema, najua kupiga keyboard.
Akaambiwa ingia. Akaigua tiriri tiriri tiriri, rhythm ikaingia. Watu walioship wakasema sasa Mungu akateremsha uwepo hata zaidi kuliko ule kijana na kuaga lile kanisa. Kwa hivyo wacha kusema ati ni mimi peke yangu naweza hubiri. Kuna wahubiri. Elija alipelekwa mpaka akatoroka kwa sababu ya yale mambo alikuwa ametenda wakati aliua manabii. Akapelekwa mpaka akaenda kujificha. Mpaka akaambia Mungu, sasa ni mimi nimebakia peke yangu. Akaambia ni Mungu, sio wewe peke yako. Kuna manabii wengine 700 nimejiwekea ambao hawajafanya dhambi. Kwa hivyo wachaka kuona mambo mengine ati mimi naweza hubiri kama hii studio ati lazima Pastor Njoroge ahubiri. Kuna wengine Mungu atalete walete maneno yao. Kwa hivyo mambo ya kujiinua tuachane naye. Mambo ya kuona mimi kama siwezi enda kanisa ati nihubiri, ati hakuna mwingine anaweza hubiri kanisa. Mungu wako na watu wake anaweza leta hilo kanisa na wahubiri hata zaidi yako. Kwa hivyo mambo ya Mungu ni ya kujinyenyekesha. Nyenyekea, ambia Mungu nitumie vizuri. Nisiwe mtu wa kujiinua, niwe mtu wa kunyenyekea. Hata kama ninajua unanipatia kipawa fulani nifanye, hata kama niko na kipawa cha kufufua watu, niwache kujiinua, nionyeshane ni nguvu za mtu. Kwa nini watu Mungu anawataka kubariki watu? Kwa sababu nikipewa kile kipawa, labda Pastor Njoroge apewe kipawa leo afufue mtu. Nisiposema ni Mungu alimfufua huyo mtu, nianze kusema mimi ndio nilimfufua, Mungu anaondoa hiyo kipawa. Mungu ataondoa kile kipawa kwa sababu ule utukufu haumpei Mungu, wewe ndio unajipatia ile utukufu. Pe Mungu utukufu kwa kila jambo. Pe Mungu utukufu kwa kila jambo. Amen.
Vizuri sana kwa mpenzi mtazamaji ambaye huwa unatufuatilia tu katika mtandao wetu, kumbuka tu huwa narudia na nikisema sana kwa mengi zaidi, kuna maswali watumishi wa Mungu huwa wanashughulikia tu vile huwa mnauliza na majibu huwa yanaingia vile yanaingia siku ya leo, na inakuwa tu ni vizuri sana. Kama uko na swali lingine, maswali pato yapo tu, na wakati mwingine mchungaji atakuwa anafika tu tena kushughulikia maswali ambayo huwa mnauliza na mtakuwa mnapata majibu yenu. Kama hujaridhika, huwa tunasema tutarudia mara moja, mara mbili, mara tatu, mradi tu mchungaji ako mtumishi wa Mungu yeyote huwa anafika anajibu kwa kurudia.
Amen.
Ukisikia siku nyingine tunarudia swali, usiulize mbona ule kuna mwenye hakuelewa na anataka turudie, ama mchungaji afafanue zaidi, ndipo huwa tunafanya hivyo.
Amen. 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 Amen.
Lakini kwa wakati huu mchungaji sijui anataka kuongezea lipi.
Amen. Nasema hivi, kujibu maswali tumeni maswali, kwa sababu hata neno la Mungu ambaye tunasoma katika Biblia takatifu utalipata katika Mathayo, uende utalipata katika Yona, utaenda ulipate katika Matendo ya Mitume, lakini neno ni lile linaenda likirudiwa ili kutukumbusha.
Vizuri sana.
Kwa hivyo kama wewe hujaridhika na swali, unaweza uliza tena, sisi hatujachoka, tutakujibu.
Hiyo ni vizuri sana.
Amen.
Wakati mchungaji anasema hivyo, nao hutasema tu ni mwana Enoka ndiye anasisitiza hilo, lakini mchungaji mwenyewe ameweza kusema, umeweza kusikia kutoka kwake yeye mwenyewe, na itakuwa tu inapendeza. Kwa siku ya leo tutakuwa tunakoma tu pale. Mchungaji utakuwa unatufanyia tu ombi na itakuwa ni vizuri sana.
Thank you. Asante Baba Mwenyezi Mungu, tunakushukuru tukisema tu ni asante Mwenyezi Mungu kwa kutupatia huo muda ambaye Jehova ni muda wako Baba. Tuko na jambo tu la kukuambia ni asante, na hata watazamaji ambao wanatufuatilia Jehova, uwape nguvu ambaye hajaokoka aweze kutubu dhambi zake, akazione, akajipime na zile dhambi, akaona ugonjwa wake mahali ulipo, akaweze kuokoka na kukurudia wewe. Mungu nasema ulituumba kutokana na mfano wako. Kwa hivyo ulituumba tuishi maisha mazuri na tukue na raha katika hii dunia. Mungu ni asante kwa muda ambaye umetubariki nao Jehova. Bariki mtazamaji wetu, bariki kila mmoja wetu Jehova. Kukiwa kuna mgonjwa ambaye anatutazama, mpe nguvu, umponye katika jina la Yesu. Mpatie afya mzuri katika jina la Yesu. Ambaye anapitia mateso katika ndoa yake Jehova Baba, wewe unasema hakuna neno lililo ngumu. Tungelisema lililo ngumu, lakini hakuna neno lililo ngumu kwako. Yesu mwana wa Mungu aliweza kuambia wanafunzi wake waweze kutupa nyavu katika bahari na wakatoa samaki, kwa sababu alikuwa na uwezo. Wakati Yesu alipokaishwa chini ni watu wa hii dunia na akaulizwa maneno ya kodi, Yesu alisema waweze kuchukua ile kitu ya kushika samaki, wakaweza kuitupa katika bahari ikatoa samaki, na akawa na ATM katika ile samaki, wakalipa kodi. Kwa hivyo wewe ni Mungu wa ajabu. Kuna neno ngumu katika maisha ya mwanadamu ambayo Jehova Mungu unasema hili siwezi timizia mwanadamu. Wewe ndio unageuza moyo wa mwanadamu na wewe ndio unapea hata mtu kifo. Kwa hivyo nakusihi Mungu wetu Jehova, tupe nguvu ya kunena ukuu wako, tupe nguvu ya kunena ufalme wako. Mungu ukamtazame kila mwanadamu Jehova, ukamhurumie. Ambaye hajaokoka Mungu wa Israeli, umuokoe kutokana na nguvu zako na neno lako. Katika jina safi la Yesu Kristo tunaomba yote tukiamini. Amen.
Amen. Ni vizuri sana tu na usisahau tu kama kawaida, mchungaji, kama kawaida wewe utakuwa umebadilisha jina.
Amen. Amen.
Unajua unaweza kuwa umemaliza ukabadilisha jina.
Majina yangu sibadilishagi isipokuwa labda wenyewe.
Kama hujabadilisha jina unaweza malizia tu na jina na namba ya simu pia huku upeana.
Amen. Amen. Majina yangu naitwa Pastor Paul Njoroge Karanja, na wengine wenyu labda walinijua tukiwa shule ya msingi ya Muruti Njoroge Kiru.
Aha.
Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nambari yangu ya simu ni 07 29 26 24 19, 07 29 26 24 19.
Hiyo ni vizuri sana na unakumbuka tu siku ingine mchungaji alisema kanisa ni PHC
Amen. Amen. PHC Pentecostal Holiness Church of Maroon.
of Maroon, na siku ya leo mchungaji, leo umeweza kufika na suti ya maroon, tai maroon, koti maroon.
Amen. Amen. Huwa saa zingine tunavaa namna hii kwa sababu najua neno lolote linasemaga mkikaa pamoja mnakuwa na ushirika moja. Tunaweza vaa namna hii wakati mwingine, na wakati mwingine tunaweza vaa vile mtu anataka. Amen.
Oh, hiyo mnaambiana.
Amen. Tunaweza ambiana leo tuko na function fulani, tunaweza vaa namna hii.
Hiyo inakuwa ni vizuri kwa minajili tu pia ya kumtukuza Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Nami ukumbuke tu kuniitwa mwana wa Enoch. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.
Amen. Shalom, shalom, shalom.